Haya, bismillah.
Sio?
Haya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah.
Salam.
Alhamdulillah, furaha yetu kubwa kabisa leo kuwapata viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kaunti, wa elimu. Alhamdulillah, tuko na Dr. Barali. Alhamdulillah, tumempata kwa heshima zote na tumesikia taadhima SIHA Center kutufikia. Vile vile Sheikh Izzuddin mashallah yuko pamoja na sisi alhamdulillah, na kama mnavyoona Siha Global Leaders wote wako hapa. Kwa hivyo ni furaha yetu leo kufungua eneo hili letu la SIHA Center, mahali pa tiba za kiasili kwa njia ya kisasa, na vile vile tunaboresha zaidi, tumefungua Siha Global Leaders kusaidia vijana kwa ajili ya ajira za online.
Mashallah.
Kwa hivyo alhamdulillah, leo ni furaha na neema, na tunamkaribisha Sheikh atufungulie inshallah.
Tushike pamoja sasa. Mbona kumpatia Sheikh Izzuddin tutazungumza ndani? Haya, bismillah.
Kote kote, bismillah.
Hapa katikati.
Kwa basi. Njoo kwa mbele.
Haya jamani, haya jamani, haya jamani.
Njoo kwa mbele.
Ya kidogo tu takaima kasi kaizo.
Bismillah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashaallah. Tafadhali, tafadhali.
Hai. Jamani, bismillah.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Sheikh Izzuddin. Mashallah. Mashallah Sheikh Muhammad.
Mashaallah.
Zubair. All the best bana.
Jazakallah khair.
Jazakumullah khairan bana.
Alhamdulillah, hapa ndio reception yetu.
Ako wapi Sheikh Izzuddin?
Izzuddin huyo.
Mashallah.
Alhamdulillah, hii ndio reception yetu. Alhamdulillah, tuko na moja bondeni na nyingine iko hapa.
Kwa hivyo atakayeingia ndio.
Kwa hivyo mgonjwa anapokuja, alhamdulillah, anapumzishwa hapo na reception iko hapo alhamdulillah, tunamhudumia.
Mashallah. Mashallah.
Tuko na room mbili hivi sasa, iko kwa wale wajua, mimi specialty yangu wale watu ambao hawezi kutembea. Kwa hivyo wale watu ambao hawezi ngazi kupanda tunawatia katika room hii.
Mashallah.
Njoni muone kidogo, bismillah. Mashaallah,
Tafadhali Sheikh. Ingia bwana. Mashallah. Sheikh Zubair.
tupo na room moja hapa alhamdulillah.
Congratulations bwana.
Allah ibarik. Kwa hivyo mtu wa kwanza daktari, tunakupatia ofa uje kikamilifu, uje kikamilifu tukufanyie full treatment.
Hiyo muhimu. Lazima.
Sawa, tunafanya DEEPHEAL 4D, tunafungua mishipa, tunavuta, tunanyorosha, na siku ya mwisho tunatoa sumu zote ndani ya mwili.
Inshallah min alfaizin.
Sawa inshallah. Kwa hivyo wote wawili wote tunawafanyia
Na wale ambao wacha tuweke wazi, wale wanaume wenye tatizo husaidiwa na mambo kama haya.
bila shaka, ndio kwenyewe hapo mshipa mzima, mwili mzima unafungua inshallah.
Hiyo kufungua mishipa ndio hapo,
Inshallah.
Na wale waliopooza, walio na kisukari, walio na mapresha, alhamdulillah, ndio mashallah.
ndio hapa tuliposimama mbele za watu.
Na wanaume wanafanya na wanaume.
Wana wanatibiwa na wanaume na wanawake. Fanyeni juu basi, it's the training hub. Hii we provide. I need you to, wale vijana wote wasiokuwa na ajira walete, tunawapatia free training, free coaching na tuna provide online skills. Tuna program moja mashallah ajib sana, inatibu maradhi yote ya NCD, non communicable disease, ikiwemo pressure, kisukari namba 2, cholesterol, fatty liver, hormonal imbalance, wanawake wenye PCOS, wenye fibroids, mental health problems, baridi yabisi.
Okay.
Ile mtu ana baridi yabisi, asikia kulia, asikia kupiga makelele, yote hiyo is amazing product. Ni two products, moja inaitwa Unimate unatumia asubuhi, ambayo ni hapo, na moja inaitwa Balance. Kwa hivyo hizi product mbili mashallah worldwide zinapatikana ulimwengu mzima, over 60 countries. Kwa hivyo alhamdulillah, for the past 3 months nimeanza kuipigia debe na mashallah mimi mwenyewe ukiangalia pale historia yangu nimeandika in length. I had paralyzed for 2 good years, I was on bed. Then alhamdulillah I went through India medication, I refused to be operated. Nikaja alhamdulillah nikajifanyia hijama mimi mwenyewe, lakini bado ikawa kuna maradhi chungu mzima ndani. Nilikuwa na kilo 128. Nafikiri mnaniona hapa. Hapa nilikuwa na miaka 35, 128 kilos. Na sasa I'm 52 years, I'm 78 kilos. So nimetoa 50 kilos na hii product alhamdulillah.
Mashallah.
Nilikuwa na maradhi ya kisukari, sukari ziko juu kabisa. Alhamdulillah ime reverse insulin resistance yangu. Vile vile nilikuwa nimeanza maradhi ya moyo na pumzi juu juu. Alhamdulillah now I'm okay. All the time I was so much depressed. Alhamdulillah baada ya kutumia product na dua na alhamdulillah mashallah nikaenda Oman last September nikasomea, nikafahamishwa kuhusu bidhaa, all the contents alhamdulillah.
Vile vile nikaja tu from October, November and December nikafungua hii Siha Global Leaders na nimeanza kusaidia vijana kwa ajili ya ajira. Training ni bure, coaching ni bure, na vile vile wanaotaka part time wanafanya, wanaosema kwamba mimi niko tayari kuwekeza wanawekeza na wanafanya biashara.
Training tuseme inakuwa exactly ya nini?
Training on the product itself. Nini, kwa nini saidie watu? Hiyo product ya Feel Great tunaita.
Ambako hii ni ile.
Yes, tunawafundisha hiyo product, yes.
Okay.
Alafu nafundisha mimi mwenyewe pia online training za wanaofanya kutaka kujifundisha mambo ya hijama. Nafanyia, niko na wanafunzi Tanzania, Kenya na nchi za nje pia.
Oh, mashallah. Good job, Zubair.
Kwa hivyo hapo chini alhamdulillah ni pahali pa zaidi wanawake, na hapa asalamu alaykum. Akhi Khalid. Mashallah.
Yes, okay, mashallah.
So it depends.
Mashallah.
Alhamdulillah product yetu kama mnavyoiona ni ile pale. It's a one of the best ever. It's not a medicine. It's a supplement but approved one. Very good. So hii nimekuja nikachunguza, ukicombine na hijama it does wonders.
Nimeona watu wengi wakitumia mimi
Yes. Yes.
kila mahali.
Yes. It's worldwide nowadays, alhamdulillah.
Lakini ina vigezo vyake lazima uzifuate.
Ina vigezo, yes, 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 yes. Alhamdulillah.
Sio saa zote kula kula.
Alhamdulillah. Tumesoma hijama alhamdulillah, nimesomea mimi Thailand, nikamalizia alhamdulillah, nimefanya master zangu India pia alhamdulillah.
Mashallah.
So alhamdulillah, Sheikh nafikiri tumemtibu mara ya kwanza miaka ngapi? 10 sasa ama? Karibu miaka 10 alhamdulillah. Katika asema asiitwe mgonjwa, lakini katika ugonjwa wangu wa kwanza Sheikh alikuwa mmoja wao. Sheikh Khalid, karibu bana sana.
All the best bana. Shukran.
TL. Jazakallah khair, nimefurahi sana kuja.
Kisha aje mke.
Sijafahamu swali lako Sheikh Izzuddin. Mpatie ile mic nyingine Sheikh Muhammad. Mpatie ile mic nyingine.
Muhimu lijibu hili suala. Je, ni uzuri mtu kama atakufanya hijama mume, yani mtu alooa au mwanamke aloolewa waje pamoja, au ni uzuri mwanzo aje huyu kisha aje huyu?
Naam. Hapa alhamdulillah wanawake wanatibiwa na wanawake wao na wanaume wanatibiwa na wanaume wenzao. Kwa hivyo wakija pamoja as couples, mwanamke atatibiwa na mwanamke na mwanamume atatibiwa na mwanamume.
Bado halijafahamika swala.
Swali halijafahamika.
Naam. Swala ni lipi?
Je, ni vizuri mtu ikiwa anakuja, mimi mwanamume nije na mke wangu pia, tuje sote pamoja?
Yani tufanye same days.
La, hijama haina sharti la mke na mume kufanya siku moja. Si infection za mikoyo hizi.
Sijasema uzuri, pengine uzuri mwanzo aje mume ajibike kisha aje mke, au uzuri waje pamoja.
Naam. Naam. Sasa tutarudi katika ile swala, kwa nini wafanya hijama? Sababu yako kuu ni nini?
Tayib.
Tumesema miaka 10 na wewe katika video clip yetu. Hijama unafanya kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, kujikinga dhidi ya maradhi, na sababu ya pili, kujiponya kutokamana na maradhi. Sasa ikiwa mnkuja kwa ajili ya kinga, utakuwa siku moja. Ikiwa mnkuja kila mtu aumwa siku zake tofauti, wewe ni mzima, mke ni mgonjwa, kwa mahaba mkija pamoja ni sawa, ni khairi kubwa kabisa. Lakini ikiwa mke ni mgonjwa aweza kuja kivyake, wewe ni mume ni mgonjwa aweza kuja kivyako.
Kwa kuongezea,
Ili nini NCDS ni nini?
hijama, watu wawili ni muhimu wasikose hijama.
Non communicable disease, maradhi ambayo yasiyoambukizana.
Oh, no commitment.
Mtu ambaye kwamba yuko active sana zaidi ya maelezo, anaye anafanya kazi zaidi ya masaa yatakiwao, na mvivu ambaye hafanyi kazi kwa kiasi kitakiwacho. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu ameumbwa ataabike, asumbuke. Sasa lile janaume liketio tu likawa liangishe miguu la huwa lataka hijama, at least kila miezi 6 afanyiwe, kwa sababu hii damu ina circulation yake yatakiwa katika mwili itembee kwa namna itakiwavyo. Isipopata zile harakati movement, ile damu huwa iko slow katika kutembea, ndipo pale inasababisha pressure, inasababisha sukari, inasababisha maradhi mengi. Lakini hizi mbili kisha kukutaia wewe zitakutosha, manake ndo ziwapeka watu mbio. Na ule anayefanya kazi zaidi, manake anakosa kupumzika itakiwavyo, na kupumzika itakiwavyo. Saa nyingine mtu anaweza kukwambia mimi nalala masaa 8, lakini walala ndivyo, wingi hawalali ndivyo, wingi hawalali ndivyo, hulala sivyo sivyo. Kwa hiyo pia yule ambaye kwamba yeye, manake kwanza katika kuna sharti za kulala, sharti za kulala katika usingizi ambao kwamba ni wasiha, Hautakiwi uwe kuna mwangaza aina yoyote waweza kuukataza ule mwangaza usikufikie. Kulala kwenye giza kuna afya mzuri kuliko kulala kwenye mwangaza. Hata mwangaza wa simu ambiwa, hata ile chaja ikiwa ina kile, kuna chaja nyingine si za kuna kijitaa cha kuonesha kwamba pia yani, unajua hili bongo la mwanadamu Mungu amelijalia la attract kitu chochote ambacho kwamba amekiona kabla ya kulala, enda nacho. Ndio hata wale mmoja mwambia mimi sijawahi kumwota swahaba, mwambia uliwahi kumwaza swahaba kabla ya kulala? Wewe uangalie vipindi za Turki kisha utakuona maswahaba utaonaona Waturuki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amelijalia. Sasa lile bongo likipata giza ikawa hakioni kitu, basi usingizini walimetulia, halibabaishi, haliendi huku wala huku, yani wapumzika. Ile aliyosema Mwenyezi Mungu, waja'alna laila libasa, yani wauvaa ule usiku na usiku ukakuvaa vizuri ukainuka we. Mara nyingi mtu ataamali akiwa hakulala vizuri, yani ameamka ajiona hakushiba usingizi, yani arecall alianza vipi kulala, ataona hakuanza kulala vizuri. Usipoanza kulala vizuri hutoamka vizuri, lakini hata ukapata masaa 3 lakini ukalala vizuri, basi utaamka vizuri. Kwa hiyo hijama usione kwamba lazima uwe na maradhi, kukosa tu yani movement kwa namna itakiwavyo, haraka kwa namna itakiwavyo, au kuzidisha haraka zitakiwazo, yatakiwa ufanye hijama. Kadhalika si makosa kufanya hijama ikiwa umefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama kwa kuhisi kwamba sumu tasihu, fungeni mtapata afia, lakini ile haraka aliyokuwa nayo ilikuwa ya zaidi, ikabidi kile kipindi asikingoje kwamba mimi nimefunga, angoja mmalize kufunga, akafanya hijama na yeye amefunga. Kwa hiyo isikufanye kwamba ngoja imalizike Ramadhani, fanya hijama na Ramadhani, haitangui saumu.
Sasa
Fanya na sijui kama usiku pia mwafanya hijama.
fanya ndio kama
Na uzuri kama tumeambiwa wanaume fanywa na wanaume na wanawake wafanywa na wanawake. Inshallah leo litakalokueta hapa ni hijama. Kwanza hicho kijembe kitakupeleka kwingine. Kadhalika niwasaidie. Kuna watu hucha kufanya hijama kwa sababu labda akitizama kwenye TV akiangalia ile vijembe vitoavyo damu, mimi naweza kuambia huyu atawaelezea yeye, unaambia wewe mwili wako hauna feelings, yani umekufa. Mwili wangu haukufa, hisia nazifisha. Mtu anaweza kutizama kipindi akaumwa na mbu, akaumwa na kunguni, baada ya kumaliza ndo kuna mbu kumbe hapa, angalau wanitafuna. Haba nini, akili concentration yake yote iko kwenye kipindi. Jaribu wewe wakati wa hijama. Mimi wakati wa hijama hupenda kuleta adhkari kama swala ya Mtume, kile kitu ambacho kwamba kitani chukua shughulisha yani akili yangu, basi mimi nitakuachia maungo, licha kuwa wewe ni kijembe tukuwapanga, mimi sitohisi.
Shughuli.
Sasa usiogopeshwe, jaribu kufikiria kile kitu ambacho kitashughulisha akili yako sana. Na kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja na akipendacho. Wewe kama utamfikiria mkeo, mke atamfikiria mume. Wewe fikiria kile kitu ambacho hukuliwaza, usifikirie stress ndio utapiga makelele zaidi. Fikiria kile kitu ambacho hukiliwaza, fikiria umekuwa tajiri, umekwenda zako Maka na Umra. Ingawa watu wakiwa matajiri wafikiri Maka na Madina, ufikiria New York, fikiria chochote, lakini toa wasiwasi kwanza. Mashallahu wana experience huku kuchanja kwa taratibu, hawakupigi mitae kama watakutia chumvi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya nukta nimeenda kuzieleza, na hapa tunaye huyu ni waziri wa elimu, hakutaguliwa ila waziri wa elimu kwamba yeye ndo ana elimu, sisi tuko chini yake.
Inshallah. Masha.
Ali, si yako karibu.